Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyageta Simfukwe. Ni simanzi na majonzi vimetawala kwa watu mbalimbali walioshiriki kuuaga mwili wa mwandishi wa habari Gabriel Kandonga ambaye amefariki dunia tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Gabriel Kandonga alikuwa mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1. Alipata ajali ya gari katika kitongoji cha Karasha wakati akielekea kwenye majukumu yake ya kikazi huko wilayani Songwe. Baadhi ya viongozi na wadau mbalimbali walioshiriki kumsindikiza mpendwa wao kwenye nyumba yake ya milele katika kijiji cha Hambangala, kata ya Halungu, wilayani Mbozi mkoani Songwe, wameeleza jinsi walivyomfahamu marehemu. Kwa mujibu wa taarifa ya familia, marehemu alizaliwa mnamo mwaka 1987 na amefariki tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Ameacha mjane mmoja na watoto wawili.
Marehemu Gabriel Japhet Kandonga. Gabriel Japhet Kandonga alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 8, yani Agosti mwaka 1987 katika kijiji cha Hampangala, kata ya Halungu, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, zamani ukiwa ndani ya mkoa wa Mbeya. Marehemu alipata elimu ya msingi shule ya msingi Hampangala, na baada ya kuhitimu elimu ya msingi alijiunga na masomo ya sekondari shule ya sekondari Halungu, ambapo alihitimu kidato cha 4 mwaka 2008. Mwaka 2010 marehemu alijiunga na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Mbeya Institute of Journalism, ambapo alianza kufanya kazi kwa kujitolea katika vituo mbalimbali baada ya kuhitimu kama vile Radio Baraka FM, Ushindi na nyinginezo. Akiwa mwanahabari chipukizi, marehemu alijiunga na klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, Mbeya Press, na kuanza kujifunza kupiga picha za video, hali iliyomfanya kutambulika kipaji chake siku hadi siku. Baada ya serikali kugawa mkoa wa Mbeya na kuzaliwa mkoa mpya wa Songwe, ndipo marehemu alianza kuripoti kituo cha ITV na Radio 1 hadi umauti ulipomfika tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2021. Chanzo cha kifo chake. Marehemu alifikwa na umauti kwa ajali ya gari yake ndogo aliyokuwa akiendesha kuelekea Mwambani Mkwajuni kikazi, yani wilaya ya Songwe. Alikuwa anaenda kikazi kama walivyoeleza kwamba alikuwa kazini jana hiyo Septemba 24 eneo la Karasha, baada ya gari lake kuligonga lori kwa nyuma, akiwa na mwandishi mwenzake wa habari Hai Kisanga wa Clouds Media mkoa wa Songwe, ambapo marehemu alifariki muda mfupi baada ya ajali, huku mwenzie akikimbizwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe na baadaye kuhamishiwa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya ambapo anaendelea na matibabu. Chama cha waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe chini ya mwenyekiti wao Bwana Simbeye, tunawashukuruni sana. Mmekuwa ni watu wa karibu sana, mmeendelea kutushika mkono, tumeshirikiana kila ratiba na kila hatua mpaka tunafika hatua hii. Tunajua mmekuwa na kazi kubwa, hamkutuacha, tulikuwa pamoja nanyi. Mungu awabariki sana, muendelee kushirikiana, muendelee kushikamana na jamii. Matokeo ya kazi yenu tunaangalia afya ya jamii. Asanteni sana. Marehemu ameacha mke, yani mjane, Na watoto wawili wa kike. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Asante sana.
Poleni sana ndugu wananchi wote wa eneo hili na wananchi wote ambao mmetoka nje ya eneo hili, nawapa pole sana. Tupo kwenye maombolezo makubwa. Mwenzetu huyu tumefanya naye kazi muda mrefu na tumekuwa tukishirikiana naye vizuri sana, na amekuwa ni kijana mmoja ambaye alikuwa mwadilifu, alikuwa mshauri, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anakubalika na wengi na wenzake pia. Lakini kwa sababu hatuwezi kupinga maamuzi ya Mwenyezi Mungu na maandiko matakatifu yanasema kila nafsi itaonja mauti, basi hatuna budi kukubaliana na hili ambalo limetokea.
Niaba ya serikali na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe, niwape pole sana wanafamilia yote ya Kandonga. Lakini niendelee kuwapa pole sana wanafamilia wa habari wa mkoa wa Songwe na Watanzania kwa ujumla. Lakini niwape pole sana wananchi wa mkoa wa Songwe. Kandonga alikuwa si mwanafamilia tu ya Kandonga. Kandonga alikuwa sio mwandishi tu wa habari. Kandonga kwa watu wa Songwe ilikuwa ni sauti yao ya kuwakilisha matatizo yao ndani ya mkoa na kwenye taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kifo chake kimegusa watu wengi sana wa mkoa wa Songwe, na ndio maana mmeona leo tumekusanyika hapa kutoka watu wa mikoa mbalimbali ya jirani na mbali, kutokana na maisha na alivyowajibika kuwatumikia ndugu zake wa mkoa wa Songwe na taifa kwa ujumla, hasa katika kuwasemea shida zao. Kwa hiyo leo hapa tumekutana, kila mmoja ameguswa kwa namna yake, namna moja ama nyingine na Kandonga. Sio rahisi kwa sisi viongozi wa serikali, hasa kamati ya ulinzi na usalama, kutukuta wote kwenye msiba mmoja kwa mara moja, kutokana na aina ya majukumu tuliyokuwa naye. Lakini zaidi leo, kama mmeona, hatujakuja rasmi kama tumekuja kama serikali ya mkoa. Wote tumekutana hapa hapa msibani, tumekuja kusikia RPC yupo na wengine wote wapo. Kama tungekuja kama ujumbe wa serikali, wote tungekuja msafara mmoja na tungefika wakati mmoja. Nini maana yangu? Kwamba Kandonga alimgusa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwenye msiba wake kila mmoja amekuja kumzika Kandonga kwa mapenzi na jinsi walivyoishi katika uhai wake. Ni imani yangu haya mema aliyoyafanya yatakuwa hata huko mbinguni atakuwa ametengeneza wema Mwenyezi Mungu kumpokea na kumweka mahali salama zaidi. Ndugu zangu waombolezaji wenzangu, mimi nimemfahamu Kandonga siku nyingi, lakini kupitia vyombo vya habari, kumuona kwenye runinga na kumsikiliza kwenye redio, lakini kumfahamu kwa karibu na kufanya naye kazi nimemfahamu miezi minne iliyopita. Lakini katika miezi minne hiyo nimemjua Kandonga ni mtu wa namna gani. Na miongoni mwa ushuhuda ambao nimeshuhudia, ambao ndio kimepeleka hata kifo chake, ni mtu ambaye alikuwa anajali kazi yake na kuwatumikia watu kuliko kitu kingine chochote. Hata ilikuwa inagharimu afya yake, maisha yake, kama tulivyoshuhudia. Yote yametokea katika wakati anatimiza wajibu wake wa kutumikia kazi yake na kuwatumikia Watanzania wenzake. Amepata ajali kadhaa za pikipiki, lakini akiwa kazini. Kuna waombolezaji hapa wamesema Kandonga alikuwa mwadilifu. Ni kweli, lakini kwa ushahidi amepata ajali ninazozikumbuka kama mara tatu.
za pikipiki kama mbili hivi, moja hivi karibuni iliyopita. Mara zote alizopata ajali, sio kwamba amepata ajali alikuwa anaenda kwenye nyumba ndogo, ingawa watoto wa mjini wanasema nyumba zote ni kubwa, hamna nyumba unaopita umeinama, si ndio? Yote milango yake sawa. Hakukutwa kwenye ajali yoyote, labda na kwenda kilabuni au kwenye sehemu za starehe. Mara zote amepata ajali, tutamsikia Kandonga alikuwa anawahi ama tukio, alikuwa anafuatia habari au anakwenda kwenye kazi. Hata kifo chake kimemkuta wakati anakwenda kwenye kutimiza wajibu wake, kwenda kuungana na msafara wa waheshimiwa wabunge kule Songwe, kwenda kumaliza ziara ya waheshimiwa wabunge kamati ya ukimwi iliyokuwepo hapa mkoani kwetu. Mara ya mwisho nimeongea naye ni juzi, wakati kamati ya bunge ilipokuja pale ofisini, wakaongea naye akachukua maelezo yetu. Mwishoni akasema, nataka nipate maelezo yako mkuu wa mkoa, lakini nitayapata maelezo yako baada nikimaliza ziara yangu na waheshimiwa wabunge. Wewe uwe wa mwisho kwa ajili ya kukava stori yangu. Wale waheshimiwa wabunge wamemaliza leo, jana ziara. Kwa hiyo ahadi ilikuwa tuonane leo ili kukava stori zima. Leo tunakutana kumzika ndugu yetu Kandonga. Inasikitisha sana, lakini Mungu kama alimpa. Juzi nimeenda Tunduma, tumekutana, akasema pamoja sijamaliza ziara, naomba tupate maelezo yako leo mkuu wa mkoa, halafu nitajumuisha siku ya mwisho. Unaona Mungu alivyokuwa na alivyomuonyesha. Na akanioji saa 8 pale Tunduma. Baada ya kuchukua maelezo yangu mimi nimeondoka. Alikuwa na rafiki yake mmoja hapa nimemwona, ambaye ndio walikuwa mmoja ameshika maiki, mwingine ameshika, ni huyo hapa. Kwa hiyo wamenihoji, asubuhi yake napata taarifa kwamba Kandonga amefariki. Unaona namna gani ambayo inauma kubeba msiba huo. Ndugu zangu wafiwa, kila mtu anaweza kumzungumza Kandonga kwa namna yake, jinsi alivyoishi nasi, lakini tuendelee kumwenzi kwa kufuata yale mema ambayo Kandonga aliyaishi na kuyafanya. Huko ndo kumwenzi zaidi. Tumuendelee kumwenzi Kandonga kwa kuwasemea wanyonge ambao hawana msemaji wao matatizo yao. Tuendelee hasa kwa waandishi wa habari. Tuendelee kumwenzi Kandonga kwa kuvumbua maovu ambayo yamefichika huko kwenye vijiji vyetu, kata zetu, vitongoji vyetu, ambao sio rahisi sisi kama serikali kuyafikia kwa urahisi. Hapo ndio tutamuenzi Kandonga vizuri. Kwa hiyo niseme mwisho sio kwa umuhimu. Kandonga kama nilivyosema, alikuwa kifo hichi kimemkuta katika kutimiza wajibu wake, katika kutimiza majukumu yake, pamoja na msafara wa waheshimiwa wabunge kupitia kamati ya kudumu ya bunge ya ukimwi, dawa za kulevya, kifua kikuu pamoja na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa niaba ya serikali tena, lakini kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamati ya ukimwi, kupitia mwenyekiti wake mama yetu Mheshimiwa Fatma Taufiki, makamu mwenyekiti na wajumbe wote, na taasisi yetu ya WaterAid wamenikabidhi rambirambi zao, nikabidhi kwa wafiwa shilingi 460,000 kwa kuguswa kwa msiba huu ambao umetokea wakati wako naye kazini pamoja. Naomba nikabidhi katika familia ya marehemu ili iweze kusaidia msiba huu. Na mwisho katika yote, naomba kuzungumza kidogo kwamba mnisamehe sana, hatuwapangii. Huu msiba ni wa kwetu sote, lakini huu msiba nyinyi ndio wa kwenu zaidi. Wote tumefiwa, lakini wazazi, ndugu, mke na watoto wameguswa zaidi kuliko mtu mwingine.
Yote. Nimeona hapa rambirambi zote zinakwenda kwa mke, na mimi nakubaliana na hilo, hatuwezi kuwapangia, lakini ukatolewa uangalifu. Huyu leo hata akili, mawazo, fikra sio za kwake. Kwa hiyo ukatolewa uangalifu, akapata mtu wa karibu mwaminifu, akamuhifadhia na hizo fedha. Inawezekana msiba ukaisha, akawa na kilio kingine cha pili cha msiba wa pili cha kupoteza rambirambi zote tunazokabidhiwa. Nashukuru sana kwa utaratibu mliofanya kusema kwamba mtampa baadaye kumuingiza kwenye akaunti, wakati huo atakuwa angalau ametulia kidogo. Lakini la pili, nataka nitoe angalizo. Msiba huu ni mkubwa, tumeanzia kule nyumbani ambao Mpemba, lakini pia msiba huu uko huku kijijini. Sisi baada ya msiba tutaondoka, lakini ndugu, majirani, jamaa, wazazi wataendelea kubaki hapa. Na kama labda mzazi wake yupo, inawezekana alikuwa anamtegemea naye nani Kandonga kwa 100%. Kwa hiyo rambirambi hizi ni vizuri naye zikamgusa, tusije tukamsahau tukampa maumivu makali zaidi. Kapoteza mtoto, lakini hasa kapoteza mtu alikuwa anamtegemea kwenye maisha yake. Tusije kuleta msiba mkubwa zaidi kwa mzazi wa marehemu. Ndio maana nilitanguliza samahani, hatuwapangii, lakini kwamba naye muangalie. Mwisho sio kwa umuhimu. Msiba kawaida tunapoleta lambilambi, cha kwanza ni kugharamia msiba pamoja na gharama zote hizi. Kwa wenzetu wana kamati ya huku vijijini na kule mjini, ni vizuri tuhakikishe hizi rambirambi kwanza zinatimiza matakwa yote ya mazishi na mahitaji yote ya mazishi. Tusije tukaondoka hapa tukaacha madeni, familia ikaanza kuanza kuingia mifukoni na kuanza kuuza mashamba, mbuzi, kuku, wakati tumeleta rambirambi, tutakuwa hatujamtendea wema. Kwa hiyo niombe sana wale waratibu, rambirambi hizi zihakikishe kwanza zinatimiza mazishi ya Kandonga, tunamzika kwa stahili, kwa heshima anayopaswa. Kinachobaki ndio kiende kwa warithi, badala ya rambirambi iende kwa warithi, tuache madeni kwa watu wengine. Baada ya kusema hapo, nawashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.